Kilimo Hub Group ipo pamoja na wewe mkulima mdogo, wakati na mkubwa katika kukuletea teknolojia mbalimbali na rahisi ambazo zinaweza zikasaidia shughuli zako hasa kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi. Kilimo Hub Group inatoa huduma za ugani kwenye sekta za kilimo, ufugaji na uvuvi. Lakini kazi nyingine inatoa taarifa za masoko katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Lakini cha mno zaidi inafanya marketing au kutangaza bidhaa na huduma za kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwa mfano, kampuni ambayo inauza bidhaa au inatoa huduma kwenye hizi sekta, unaweza ukawasiliana sisi moja kwa moja ili kusudi tuweze kukusaidia pia kukutafutia masoko ya bidhaa zako ili ziweze kuwafikia wakulima moja kwa moja. Kwa mfano, kampuni ambayo inayoenda mfano wa kampuni ambazo tunafanya nazo sasa hivi ni hizi zinazouza vimashine vidogo ambavyo vinaweza vikamrahisishia mkulima, na hapa tunaenda kuionyesha hii mashine kama itakavyokuwa inaonekana sana.
Ina Maana yake ukishaweka hiyo diski inaweka mbegu moja moja. Sasa kwa huyu mkulima mdogo ambaye analima eka moja, ina maana atakapoweka sentimita 25 mche na mche, alafu mstari na mstari, kama unavyoona huu mti inakuwa ni sentimita 75. Sasa akiweka sentimita 75 kwa eka ya kitaalamu yenye mita 100 kwa 40 ambayo inakuwa na mita square 4,000, unakuwa na miche 21,333. Sasa hiyo miche 21,133 ndio itakayokupa gunia 20 kwa ekari. Sasa changamoto kubwa, wakulima huwa wanazidharau mbegu na huwa wanadharau teknolojia kama hizi kwa sababu ya kupata mavuno kidogo. Naomba nikwambie ndugu mkulima, upatikanaji wa mavuno unategemeana na miche iliyomo shambani. Unaweza ukawa umelima eka 10, kumbe miche iliyomo ndani ya shamba ni ya eka 3, kwa sababu miche inakuwa haijatimia. Unakuta eka moja ina miche 10,000 au 15,000. Miche 15,000 haiwezi kukupa gunia 20 hata utunze namna gani. Kumbe kinachotakiwa ili uweze kupata mavuno mengi shambani, lazima uzingatie idadi ya miche. Na kwa kutumia hii mashine, ukiiambia itupe moja moja, inatupa kweli mbegu moja moja kama unavyoona hapa imeweka moja, hapa moja, hapa moja, hapa moja, hapa moja, mpaka mwisho wa mstari inaweka moja moja. Ina maana hii inakupa idadi sahihi ya mimea shambani. Kama imesetiwa sentimita 25, itakuwa ni sentimita 25 shamba zima. Na huku kama umeseti sentimita 75 mstari na mstari, basi itakuwa ni sentimita 75 ni shamba zima. Ina maana kutakuwa hakuna udanganyifu. Faida ya hii mashine, unapata miche ambayo ni sahihi katika shamba lako, lakini inapunguza gharama kwa sababu hii mashine inahitaji watu watatu tu shambani. Anahitajika mtu wa kushika kamba mwanzo wa shamba na mwisho wa shamba na anayesukuma. Ina maana hii mashine inarahisisha kwa sababu inahitaji vibarua wachache tu shambani. Ukiwa na watu watatu, mashamba yako unapanda vizuri kabisa. Lakini faida nyingine ni bei rahisi kwa mkulima mdogo ambaye anajitafuta, anaweza akanunua hii mashine, inauzwa 350,000, anaweza akaipata kiurahisi na ikaweza kumsaidia. Lakini ni fursa kwa vijana. Kijana ukiwa nayo mashine kama hii, unaweza ukawa unapandia mashamba ya watu na ukajipatia pesa. Ukatafuta jamaa zako wawili, basi mkaendelea kupanda, kwa sababu hii mashine inaendeshwa na nguvu za binadamu, yani inatumia nguvu. Hii unaweza ukapanda kama ni mahindi namna hii, unaweza ukapanda hata eka 10 kwa siku. Lakini kama ni maharage, maharage yenyewe kwa kweli kama umejitahidi sana, una nguvu nyingi, unaweza ukapanda eka 5, kwa sababu maharage nafasi yake ni ndogo sana. Kwa sababu maharage nafasi yake kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 40 kama unatumia hii mashine. Lakini kama utumii mashine unaweka sentimita 45. Kwa hiyo huyu mtu anayepanda maharage na anayepanda mahindi, we ukienda mstari wa kwanza ukirudi mwenzako anakuwa, wewe unakuwa umeenda mistari miwili, mwenzako ameenda mstari mmoja. Kwa hiyo upandaji wa maharage kwa kweli inachukua muda mrefu. Kwa hiyo huwezi kupanda eka nyingi, lakini kwenye upande wa mahindi unaweza Ukapanda eka nyingi na ukajipatia pesa. Hizi mashine ndugu zanguni zinapatikana kiurahisi sana. Unaweza ukatupigia simu namba kwa huyu mtu ambaye anahitaji hii mashine, anaweza akapiga simu moja kwa moja kupitia simu namba 0622 98 58. Hii tu sio kwa ajili ya kutafuta mashine. Ukipata mashine pia utapata na ushauri wa kitaalamu wa namna ya kuendesha kilimo chako. Kama ni mahindi utapata wapi, tutakuelekeza wapi upate mbegu bora, mbegu bora ni zipi kulingana na ukanda wa eneo lako. Lakini utapata pia ushauri wa kitaalamu kuhusiana na ufugaji wa mifugo mbalimbali ikiwemo ng'ombe, mbuzi, hasa nyuki, lakini na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba na mabwawa. Hiyo yote utaipata kupitia Kilimo Hub Group. Kilimo Hub Group tunasema fahari yetu ni kuona wakulima wanafanikia. Tafadhali naomba usikate tamaa. Karibu sana.